Kwa hiyo sasa hivi una amani kabisa.
Kabisa, yani sasa hivi nafarijika yani.
Una furaha?
Ndiyo, na furaha kweli.
Kweli kweli.
Amani, naomba iwe zaidi na zaidi.
Lazima uenjoy. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Ngoja basi mimi nikaendelee na kazi zangu.
Kijana, na mazungumzo na wewe. Kijana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Amani.
Hapa kwetu tunatokea kwenye familia ya nani?
Nipo hapo kwa mzee Msafiri.
Ah, huyu Msafiri wa magari magari.
Ndiyo huyo huyo.
Msafiri nimempokea mimi wakati anakuja akiwa kijana hapa. Alikuwa dereva wa hao watalii. Ameleta watalii sana hapa. Kijana, nimekuona kama mwezi mzima unapita pita hapa kwangu. Umempenda binti yangu?
Mzee, mimi na Otavina ni marafiki tu.
Marafiki? Tangu lini kijana wa kiume na wa kike wakawa marafiki? Wakati mimi niko sawa na umri wako, nilimpata mama yake na Ravina wakati yeye alikuwa na miaka 6 tu. Lakini kitu kilichofanyika, mimi nimetumia mwaka mzima sikuweza kuongea naye, ndo nikawatuma washenga kwenda, kwa sababu nilimpenda, nataka nimuoe. Ni bahati nzuri tu nyinyi leo mnaweza kuonana na wenzenu mkaongea. Sisi hatukuruhusiwa hivyo kwa sababu ni mila zetu haziruhusu. Kwa hiyo nilipompata nimekaa naye, lakini kwa bahati mbaya tumeachana.
Ilikuwaje sasa mpaka yeye mwenyewe akaondoka?
Hao wazungu waliokuwa wanakuja nao baba yako walikuwemo wazungu ambao ni wacheshi sana, wakiwemo wazungu wa kiume wacheshi tu. Kwa hiyo wakati mimi sipo, kwa kuwa tulikuwa tumezoeana nao watu wageni wanaokuja, kumbe walikuwa wanaongea na mke wangu. Kwa hiyo wakamshawishi, baadaye wakaondoka naye.
Hayo yaliyotendeka, hata yeye hakuwa na muda wa kuniaga na hakuniaga.
Pole sana mzee.
Mimi sijutii hayo yote, kwa sababu ulikuwa ni uhuru wake na mapenzi yake.
Utafahamu vipi kama mtu anapenda au hapendi?
Ukiona unaumia sana kwa ajili yake na huwezi kumwacha, ujue unampenda, kwa sababu huwezi kujua kupenda kama hujawahi kuumia.
Toto. Toto laini. Mbona ogopa wewe? Eti. Acha uoga basi. Yaani rangi yako jinsi ilivyo yani na kufananisha kama bitoke vile. Nini wewe unachoogopa nini? Hapa tuko wawili tu. Yaani hapa tuko mtu mbili tu, mimi na wewe. Me and you. Samson na Delila. Yani ulivyofanya umenikumbusha mbaya, yani kama vile goli la Zikindo limeingia kwenye nyavu. Eh? Wewe, hebu basi kwanza niangalie umevaa nini? Na kidogo. Toto yo, chuma kwa fundi inaonekana milima yote inapanda hii. Chuma yenyewe hii. Mungu anipe nini mimi jamani? Nitauza ng'ombe, nitauza nyumba, afu nitakujengea bonge la jumba kwenye eneo hili. Haya maji yote tunayakausha haya. Basi mchumu hapa. Mchumu basi. Mchumu. Kwa free.
Unafanya nini hapa? Eh? Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Kwa hiyo ina maana mimi nikitoka, wewe naye unatoka, unakuja unakaa hapa na wapuzi wako. Nyumbani kuna kazi kibao za kufanya huko.
Mimi mbona nafanya hapa? Ndio mambo unafanya wewe kwa Dautavina kule. Kila siku unakaa unaandika mabarua. Mwanamke mwenye hakutaki, hakuhitaji. Na kuonea huruma sana. Jinsi hujui kupenda, ndio maana kila kitu unafanya kinakuwa cha hasira hasira. Naomba usiingilie mapenzi yangu kakaangu, sawa? Angalia unapoenda. Utakuja kufa vibaya wewe.
Wewe.
Yeah. Yalikuja yalitesaga moyo, ila yako yalipozaga moyo. Nilipokosa uliniimbia na nyimbo ah, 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 ah. Wala wewe ukuzidisha maringo, penzi lako nilinasa kama ulimbo, nikajona kama kwako siko singo ah, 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 ah. Ulinifuta machozi na kusema umeniota kwenye njozi, ukanipandisha kozi na kuwabwaga wale tu mabitozi. Ulinifuta machozi na kusema umeniota kwenye njozi, ukanipandisha kozi na kuwabwaga tu.
Habari. Otavina yupo?
Hayupo.
Nina ujumbe wake, naomba umpatie.
Atakaporudi. Utampatia basi atakaporudi.
Hivi ni mara ngapi unaleta barua hapa? Umeshajibiwa hata barua moja? Hivyo mwanaume gani usiweza kujiongeza? Angekuwa anakutaka sasa angekufuata mpaka kwenu. Hivi hiki kijiji kizima, yaani hujaona wanawake wote huko zaidi ya dadangu Oktavina? Dadangu hakutaki, hakupendi na ana mtu wake wanapendana. Kwa hiyo kwa ushauri wa bure tu, tafuta mwanamke wa type yako ambaye unaweza kuendana naye na sio dada yangu. Na kuanzia leo ukome kuja hapa. Naomba utoe koto zako hapa uondoke.
Kila nikikumbuka mi machozi yanitoka, siamini wewe baby bado uko nami. Shida nyingi tulipita, lakini bado kunitupa. Ulamini yatakwisha na ukanipa thamani wewe baby. Najua baby nilikukosea, walinidanganya wale na vipesa kunipea, lakini bado.
Otabina mwanangu,
Abeba.
Amani unamfahamu?
Ndiyo namjua, ni rafiki yangu.
Hapana, hawezi kuwa rafiki yako kwa sababu kijana wa kiume na kijana wa kike huwa hawana marafiki, ila wana mapenzi.
Hamna chochote baba, yule ni rafiki yangu tu.
Sasa hivi wewe ni kama ua ndio umechanua sasa. Wadudu wote wa kila aina wanakupenda wewe, unakuja kwenye ua hilo. Sawa? Sasa unapokuja kwenye ua hilo ni wakati wako wewe kutoa maamuzi. Utoe maamuzi mapema.
Hamna chochote baba, kweli mimi nakwambia huo ni ukweli. Hamna chochote mimi kati yangu mimi na Amani. Ni rafiki yangu tu.
Otavina, Otavina, kama unampenda mwambie aje ajitambulishe kwetu. Mimi na mama yako tumechukua muda mrefu sana kuonana. Sasa na wewe, mimi huyu kijana nimeshaonana naye, nimemuona, nimeongea naye vizuri kwa kina. Kuna nyumba zingine ambazo ukichelewa unakuta unachukua mtu ambaye ni mchawi.
Aya basi baba, tuendelee kupanga kuni.
Wewe tena. Ehe, shida yako?
Otavina yupo?
Hayupo. Unataka nini?
Nina ujumbe wake.
Ujumbe gani? Una nini kipya wewe cha kumwambia? Sikiliza nikwambie, nikupe tu ushauri wa bure. Mwanamke ili akupende lazima uwe na pesa. Kama huna pesa, uwe na mvuto. Huna mvuto, uwe na kipaji. Kama huna kipaji, at least yani uwe na akili hata za kufikiria. Huu muda ambao unahangaika kumtafuta dadangu, ungetumia kutafuta pesa. Ukipata pesa, mwanamke yote unayemtaka, hata huyu dadangu anaweza kuwa na wewe.
Karatasi tena? Si nishakwambia barua hizi mimi dadangu hazitaki tena. Hana muda wa kusoma haya mabarua yako.
Tafadhali nakuomba, hii ndio hiyo barua yangu ya mwisho kuleta.
Yaani, na kama nikichukua hii barua ni ya mwisho.
Sawa.
Sahau tena kuiona hii nyumba hapa. Huu muda ambao unahangaika kumtafuta dadangu, ungetumia kutafuta pesa. Ukipata pesa, mwanamke yote unayemtaka, hata huyu dadangu anaweza kuwa na wewe.
Ukiona unaumia sana kwa ajili yake na huwezi kumwacha, ujue unampenda, kwa sababu huwezi kujua kupenda kama hujawahi kuumia.
Naomba ujue kuwa ninakufikiria kila wakati. Hata kama tuko karibu kimwili, moyo wangu uko nawe. Wewe ni sehemu muhimu ya maisha yangu. Najivunia kuwa na wewe.
Haya, vitunguu maji, tangawizi, ndimu ya maji, kwa chini kidogo.
Ninakupenda zaidi kuliko maneno navyoweza kueleza. Mpenzi wangu, chanzo cha furaha yangu na nguvu zangu. Na kuahidi tutakuwa pamoja tena hivi karibuni. Hali ya mbali ni ya muda tu.
Swala la mapenzi kwa sasa hivi mdogo wangu sio muda wake kabisa, kwa sababu wewe bado ni mdogo. Sikuipenda ile hali, na ndio maana nilighafilika. Sikuzuii kuwa katika mahusiano, lakini kama unafanya mapenzi basi usifanye wazi kila mtu akaona. Umri wako bado ni mdogo sana. Kwa wakati huu zingatia tu masomo, kwa sababu elimu ndiyo ambayo itakufungulia maisha.
Kamani, mapenzi ni kama ugonjwa wa mlipuko. Una uwezo wa kumpata mtu yoyote. Na mimi nikienda nikijaribu kuzuia hisia zangu najikuta nashindwa kabisa. Madi kwenye madaftari namtaja jina lake, naandika jina lake, nampenda sana.
Wewe hebu kuwa na nidhamu hata kidogo basi. Tambua kuwa hapa unazungumza na kaka yako. Mimi sio kama hao mashoga zako wengine.
Ah, samahani kaka, niliteleza.
Dada, mi naamini shemeji huko alipo anawaza sana juu yako. Ipo siku atarudi hapa kijijini akiwa mtu maarufu sana. Maana hata huko mjini alipo anajifunza vitu vya kuwa maarufu. Kwa hiyo usiwaze sana kuhusu hilo.
Ni kweli Agata unachosema, lakini najitahidi kweli kumwandikia barua na kumpa mtu ampelekee, lakini majibu ya barua yangu siyapati.
Tumaini lipo dadangu, tumaini lipo. Niamini mimi, tumaini lipo.
Kweli
Sawa dadangu,
kweli
kweli nakwambia. Niamini mimi atarudi na atakuwa wako. Hivi uliwezaje kuandika barua nzuri kama ile?
Ina maana barua hukumpatia, uliisoma. Lakini si nilikwambia umpatie barua na niliotavina.
Hapana, nilimpatia. Nilimpa akaisoma. Saa jinsi alivyokuwa anaisoma na vile ambavyo alikuwa anaonyesha hisia zake, inaonekana umeandika maneno mazuri sana. Mbona siku hizi tena huleti barua nyingine?
Mimi nakumbuka mara ya mwisho ulinionya kwamba ile ndio hiyo barua yangu ya mwisho kuleta pale.
Mimi mwenzako tu nilikuwa nakutania, wala hata sikuwa serious. Yaani dada amesema kama unaweza kumwandikia nyingine unaweza kumwandikia tu. Lakini utakapoandika hizo barua hakikisha unaletea kwanza mimi, afu mimi nitampelekea yeye. Kama pia hauna muda wa kuleta nyumbani, mimi naweza nikafuata hata nyumbani kwenu, hamna shida.
Uje mpaka nyumbani ufuate barua.
Kwani kuna shida gani? Kuna ubaya gani mimi nikifuata barua nyumbani?
Sawa.
Haya basi sawa. Mimi naenda.
Sasa muda wote ulikuwa unaogopa nini? Unapiga piga makelele.
Nimetumwa.
Umetumwa nini wewe? Eh? Unajua mimi nimeandaa ile eneo kwa ajili yako. Nataka nikufanyie surprise. Unajua surprise gani? Nataka nile tunda.
Mimi naogopa bwana.
Unaogopa nini bwana wewe? Hapa tuko mtu mbili tu. Hmm? Eti. Njoo basi.
Wanasemaga eti inauma.
Inauma. Alokuambia inauma amekudanganya. Ayumi kwanza tamu. Hujawahi kuona watu wanapigana hadi mapanga mtu anajua kwa sababu ya hiyo? Tamu. Wewe njoo jaribu afu utaniambia ladha yake.
Naogopa mimba. Mimi si unajua ni mwanafunzi.
Ah, mimba. Yaani kama ni mimba ningepata mimi hapa ambaye nishamaliza shule. Si Mama zako mimi mpaka sasa hivi sina mimba wala nini. Yaani utapati mimba. Kwa hiyo kwamba utapata mimba kakudanganya, njoo basi.
Basi naomba tutumie kinga. Si unajua mimi ni mwanafunzi.
Kinga? Kinga kwanza mbaya. Yaani ukikubali kutoa usichana wako kwa kutumia kinga, unakuwa malaya. Wasichana wengi waliotumia kinga sasa hivi wamekuwa malaya malaya. Wewe angalia kama ule pale Fatuma, ule mtoto wa jirani pale. Unamuona ule? So umeona jinsi alivyokuwa malaya malaya ule? Yule alitumia kinga ule na Hasani kama ulikuwa hujui, nilitumwa mimi hapa.
Kweli?
Sasa mimi sitaki uwe malaya. Nataka wewe uwe wa kwangu peke yangu. Njoo basi, cheka kidogo.
Mimi naogopa.
Unaogopa nini?
Amani, unaweza ukasubiri kidogo?
Sawa.
Hata kama nikijidanganya kwamba sikupendi, moyo wangu umeganda kwako. Nafsi haina raha kukosa sauti yako. Moyoni nasononeka kukosa penzi lako. Hakika naumia sana. Najua
Najua nimekukosea sana kipenzi, ila tambua kwamba haikuwa nia yangu kukuruhusu uende mbali nami, yali ya kuwa mimi ndiyo furaha yako. Nakupenda sana, ndio maana nakumisi.
Umewezaje kukariri maneno yote kwenye hii barua? Ina maana ulishaisoma?
Hapana, sijaisoma, ila ni mashairi ya mapenzi ambayo yaliwahi kuandikwa na mhenga wa zamani kwenye vitabu vyake Shaaban Robert. Ndio maana ulipoyatamka nikakumbuka kwa haraka,
Alichoandika kwenye hii barua anamaanisha kweli? Unavyoona ananikumbuka?
kwa kuwa huwa analeta barua mara kwa mara na zinanifikia. Naamini kuwa anakukumbuka, na ninavyomfahamu rafiki yangu naweza hata kuwekeza moyo wangu kama bondi kwako, kukudhihirishia kwamba anakukumbuka na atarudi kwa ajili yako.
Sawa.